Benki ya Rabobank ya nchini Uholanzi iliyokuwa inamiliki hisa zake ndani ya benki ya NMB imehamishia hisa hizo kwenda kampuni ya Arise BV. Hisa hizo milioni 174,500,000 ni sawa na asilimia 34.9 ya hisa zote za benki hiyo. Akitoa ufafanuzi, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Bi Ruth Zaipuna alisema kwamba benki hiyo ya Rabobank inaendelea kuwa na uwekezaji kwenye benki ya NMB kupitia kampuni ya Arise, ambayo ni jukwaa la uwekezaji iliyojikita kufanya shughuli zake barani Afrika kwa kuwaunganisha wawekezaji mbalimbali. Muungano huu wa wawekezaji ulianzishwa mwaka 2016 na Mfuko wa Taifa wa Maendeleo ya Norway, Norfund, Benki ya Maendeleo ya Uholanzi, FMO, pamoja na kampuni ya huduma za kifedha ya kimataifa ya Uholanzi, Rabobank. Hatua hii ni sehemu ya maboresho ya afya ya benki hiyo na siyo hatua ya kurudi nyuma. Aidha, Bi Zaipuna alibainisha kwamba Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA imeidhinisha uhamisho huo. Kwa mujibu wa matokeo ya shughuli za kifedha za robo ya tatu ya mwaka huu, benki ya NMB ni benki kubwa kuliko zote Tanzania kirasilimali. Rasilimali zake ziliongezeka kwa kuweka rekodi hadi shilingi trilioni 7.0 kutoka shilingi trilioni 6.1 kipindi kama hicho mwaka 2019. Pia NMB ni benki inayoongoza kwa kutengeneza faida baada ya kuwa imepata shilingi bilioni 145 wakati wa robo ya mwaka iliyoishia Septemba 30, 2020, hii ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi bilioni 82 iliyopatikana mwaka 2019. Bi Zaipuna alisema kwamba kuhamishwa kwa hisa hizi ni ushahidi tosha juu ya imani ambayo wawekezaji wanayo kwa benki ya NMB na kwa taifa kwa ujumla. Taarifa hii imeletwa kwenu na Esther Karin Mgodo wa BizTV.